Ushauri huo umetolewa na afisa mdhamini Wizara ya Ustawi wa Jamii, Vijana, Wanawake na Watoto Bi Maua Makame Rajab wakati akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba baada ya uzinduzi wa jumuiya ya Watanzania wasio na ajira tuwepo, sherehe zilizofanyika katika uwanja wa polisi Madungu Chake Chake Pemba. Amesema elimu ni suala la msingi katika kuleta ufanisi wa kila jambo unalolifanya.
Elimu ni msingi wa maendeleo na ni ufunguo wa maisha. Elimu tunasema ndo mwangaza. Mwanadamu hawezi kwenda vizuri, tunasema ikiwa hakuwa na elimu. Si lazima ajiriwe, lakini ukiwa na elimu, hata zile kazi ambazo unakuwa unazifanya mwenyewe basi zinakuwa zinafanyika vizuri zaidi.
Mapema akimkaribisha mgeni rasmi katika sherehe hizo za uzinduzi wa jumuiya ya Watanzania wasio na ajira, katibu tawala wilaya Chake Chake ndugu Abdallah Rashid amesema serikali haina uwezo wa kutosha wa kuajiri wananchi wake wote, lakini serikali ipo katika kuelekeza taasisi nyingine ili kufikia malengo yake ambayo serikali inayo.
Lazima tukubali kwamba serikali kama serikali haina uwezo wa kutosha wa kuweza kutuajiri sisi sote, lakini serikali ipo katika kuelekeza, kushauri na kusaidia taasisi zingine kuweza kufikia malengo yale ambayo serikali wanayo.
Akitoa historia fupi ya kuanzishwa kwa jumuiya hiyo, mwenyekiti wa jumuiya hiyo ndugu Usi Saidi Suleiman amesema lengo la kuanzishwa kwa jumuiya hiyo ni kuwasaidia vijana ambao hawana uwezo wa kupata taaluma ili waweze kujiajiri wenyewe badala ya kusubiri ajira kutoka serikalini.
Jumuiya hii imeanzishwa kwa lengo la kuwasaidia vijana ambao wako katika hali duni ya kuweza kulipia ada katika kozi mbalimbali ambazo zinafundishwa katika vyuo vyetu katika nchi yetu. Tukaona tuanzishe kozi hizi ili tuweze kuwasaidia wale ambao hawana uwezo.
Nikiripoti Nasra Khatib wa ZBC.